Wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati, yani mtoto njiti, takwimu zinaonyesha kuwa akina mama wajawazito takribani milioni 2 hujifungua kwa mwaka, lakini asilimia 11 kati yao hujifungua watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, yani watoto njiti. Yani idadi hiyo ni wanawake 220,000. Hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa amezungumza mkurugenzi wa hospitali hii Dr. Alphonce Chandika, amezungumza kuhusiana na takwimu hizo, lakini idadi ya watoto ambao hufariki kabla ya wakati.
Tunazo takwimu zinazoonyesha kwamba takribani watoto wapatao 50,000 wenye umri chini ya siku 28 hufariki hapa nchini, ambapo watoto 13,500 kati ya hao 50,000 ambayo ni sawa na asilimia 27 kutokana na changamoto zitokanazo na kuzaliwa kabla ya wakati, kwa maana ya prematurity related complications. Kwa maana hiyo watoto kuzaliwa kabla ya wakati pia inachangia sana kwenye vifo vya watoto wanaozaliwa, watoto wanaofariki chini ya siku 28. Idadi hii ni kubwa kama mnavyofahamu, na ndio maana serikali ya awamu ya sita imewekeza katika kuhakikisha inaziwezesha hospitali kuwa na miundombinu ya kuweza kutoa hizi huduma kwa watoto wachanga, kwa maana vifaa tiba, lakini dawa, na kuhakikisha watumishi au wataalamu wanaohudumia watoto wanapatiwa mafunzo kutoka kwa wadau mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi ili kusudi kuweza kutoa hizi huduma ambazo zimekuwa adimu hapa nchini. Kwa maana hiyo, hospitali ya Benjamin Mkapa ni miongoni mwa hospitali ambazo serikali ya awamu ya sita imeziwezesha kupata vifaa tiba vya kuweza kuwahudumia watoto, na sasa hivi huduma hizi zinapatikana hapa, na tumeendelea kupokea watoto kutoka kanda hii ya kati, lakini pia mikoa ya jirani ambao wanatuma hawa watoto kuja kupata huduma hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Na tunapokea watoto hawa hususan kutoka mikoa ya mkoa wa Dodoma wenyewe, mkoa wa Iringa, Singida na Manyara na Morogoro pia tunaona wakituma watoto hapa. Na idadi ya watoto hawa wanaopewa rufaa kuja hapa imeendelea kuongezeka, na ukiangalia kwa mfano mwaka 2021 tulihudumia watoto 25 tu, kwa maana watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Lakini kadri ya huduma zilivyoboreshwa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa baada ya kuwezeshwa kupata vifaa tiba na serikali ya awamu ya sita, lakini pia wataalamu kupelekwa mafunzoni, tumeona idadi ya hawa watoto ikiongezeka. Kwa mfano mwaka huu, mwaka 2023, toka mwezi wa kwanza hadi sasa hivi tumeshahudumia watoto wapatao 108. Na kati ya hao watoto 108, watoto 103 ambaye sawa na asilimia 95 walihudumiwa na kupona na kuruhusiwa kwenda majumbani. Ni wana afya njema na tunaendelea kuwaona kwenye kliniki za watoto. Lakini pia ni wataarifu tu kwamba kati ya hao watoto 108 tuliowaona na kuwahudumia, kwa maana watoto waliozaliwa kabla ya wakati, asilimia 5 ambayo ni sawa na watoto watano walizaliwa wakiwa na umri wa chini ya wiki 28. Na wiki 28 kitaalamu hapa tunaichukulia kwamba mjamzito akijifungua chini ya wiki 28 huwa inahesabika kama ile mimba imeharibika, kwa maana ya abortion kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kutokana na teknolojia sasa hivi na namna ambavyo serikali imetuwezesha, hawa watoto watano ambao kwa hali ya kawaida ilitakiwa ionekana kama mimba imeharibika, tumeweza kuwaokoa. Wamepona na wapo, mtawashuhudia siku ya leo. Wengine wako hapa wamekuja kutoa ushuhuda, wanaishi kama watoto wengine. Kwa maana hiyo, kwa kweli serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana ambao umewezesha sisi hata kufikia hatua ya kuwaokoa hata wale watoto ambao wanazaliwa na umri mdogo, ambao kwa hali ya kawaida wangelionekana kwamba ni mimba imeharibika. Kuna watoto wanazaliwa hapa wakiwa na gramu kuanzia 700 na kuendelea, hata kilo hawajafikisha, lakini wameweza kuhudumiwa na kupona na kufikia hatua ya kuruhusiwa na kwenda majumbani. Kwa hiyo niendelee kuipongeza sana serikali hii ya kutuwezesha sisi kama hospitali ya Benjamin Mkapa kutupatia vifaa vya kuweza kuwahudumia watoto na hatimaye Tukaweza wakapona na kuweza kuungana na jamii nyingine kama watoto wengine. Lakini ni watoto ambao huenda tusingelikuwa nao kama si umahiri wa wataalamu waliofundishwa, lakini pia uwezo au uwepo wa vifaa tiba vya kuweza kuwahudumia. Ndugu wananchi, napenda pia kutumia fursa hii kuwatangazia umma ya kwamba Hospitali ya Benjamin Mkapa tumeendelea kuokoa maisha ya watoto waliozaliwa wakiwa na utumbo nje, kwa maana gastroschisis, ambapo mpaka sasa tumeshahudumia watoto watano kati ya watoto 15 tuliowahi kuwalaza. Kwa maana ya watoto watano wameweza kutibiwa na kupona na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Wengine bado wako wodini wanaendelea na kuhudumiwa kama ambavyo mtaona mkipita kule wodini. Lakini pia kama isingelikuwepo hospitali ya Benjamin Mkapa, huenda hawa watoto wasingeliweza kupata hii huduma na pia huenda wasingelikuwepo, ingekuwa tumewapoteza. Kwa hiyo niendelee tena kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuwezesha kupata vifaa tiba na kusomesha wataalamu. Kwa kweli ni jambo jema sana kwa wananchi kuipongeza serikali yao inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge, katibu mkuu na viongozi wote waandamizi wa serikali na Wizara ya Afya kwa kuwezesha hospitali hizi kupata vifaa tiba vya kisasa na vinavyotumia teknolojia mpya na mwisho wake kuweza kutoa huduma ambazo zimekuwa hazipatikani hapa nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.